When the emotion is high,
Hisia zikiwa juu,
faith is paralyzed. Hasira ni hisia, kisasi ni hisia.
bitterness is emotion, revenge is
Listen to me, faith is not emotions.
imani sio hisia.
Faith is above what we call emotions. Na kuhakikishia kama imani ingekuwa ni hisia, mwanamke Mkananayo asingepata muujiza.
Imani ni juu ya hisia. And I tell you the truth, if faith was emotion, the Canaanite woman would not get a miracle. Leo.
Hivi unajua huyu mama alienda kwa Yesu ana mtoto,
This woman went to Jesus with a child,
na huyu mtoto anakaribia kufa.
and this child was about to die.
Alafu Yesu akamwambia chakula cha mtoto
Then Jesus told her, the food of children
hatuwezi kumpa mbwa.
we cannot give to dogs.
There is where you can learn emotions must be controlled for faith to act.
Hapo ndo tunapojifunza.
Andika kwa herufi kubwa. When emotions is high, faith is paralyzed.
Hisia zikiwa juu, imani inakufa.
Imani inakufa. Na ndio maana ni ngumu sana kuomba maombi yenye uchungu ukajibiwa. When your emotion is in peak,
Hisia zako zikiwa juu,
your faith is already paralyzed.
imani yako imekufa.
Huyu mama anabeba mtoto anamwambia Yesu, naomba unisaidie mtoto wangu. Na Biblia inatuonyesha huyu mama alienda na Yesu vijiji na vijiji. Yaani ni sawa na mimi unifuatilie, umesikia na mkutano pale Dar es Salaam,
You've heard that I have a meeting in Dar es Salaam.
alafu useme namfuata Dar es Salaam.
And you say, I'm following him Dar es Salaam.
Unakuja Dar es Salaam, sikuombei.
You come to Dar es Salaam. I don't pray for you.
Alafu unambeba mgonjwa wako.
You carry your sick person.
Na unaona nimekudharau kabisa. Yaani unaona kabisa amezira kuniombea.
And you see that I've despised you. You see that he has despised to pray for me.
Ndicho alichofanyiwa mwanamke Mkananayo.
This is what happened to the Canaanite woman.
Amezira kumwombea.
He did not pray for her.
Anambeba mgonjwa wake.
She carries her sick child.
Anasikia nimekuja Zanzibar.
He has I come to Zanzibar, cross the ferry and come.
Anavuka naye boti anakuja. Na ombi lake lile lile, nitendee muujiza kwa mtoto wangu.
And the prayer is the same, do a miracle to my child.
Hajazira, hajaumia moyoni.
She's not hurt in the heart.
Alafu wanafunzi wanamfuata Yesu, wanamwambia Yesu, mwache aende zake kwa maana anapiga kelele nyuma yetu.
But he answered her and not a word. And his disciples came and urged him, saying, send her away, for she cries out after us.
Na Yesu bado akamdharau, hakumjibu.
And Jesus still did not respond.
Wakaenda kijiji kingine, amebeba mzigo wake ule ule.
They went to another village. She has carried her luggage.
Ndipo Yesu akasema mleteni hapa.
That's when Jesus said, bring her here.
Alafu anamwambia mwanamke, una shida gani?
And said, woman, what problem do you have?
Akasema nimeleta mtoto wangu ana shida hii na hii.
And she said, I brought my child, he has this and this problem.
Alafu Yesu akamjibu yule mama, chakula cha watoto
Then Jesus said to that woman, the food of children
hawezi kumpa mbwa.
we cannot give to dogs.
Akasema ndio Bwana, maanake nakubali, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
And she said, yes, Lord. And she said, yes, Lord. Yet even the little dogs eat the crumbs which fall from their master's table.
Hata mbwa hula makombo yaangukayo. Watu wangapi wameshindwa hata kukaa chini ya watumishi?
How many people have failed to stay beneath faith?
Wameshindwa kukaa hata juu ya ofisi zao. Kazi hizo aliwapa Mungu wenyewe, lakini wakapoteza imani kwa sababu ya hisia, uchungu unapokuja kazini.
People have failed since they lack faith when they come to work.
Kila ulichopokea kwa imani utakitunza kwa imani.
What you've received by faith, you'll keep it by faith.
Mume uliyempokea kwa imani ukileta hisia umeshampoteza.
The husband you received by faith, when you bring emotions, you lose him.
Kazi uliyoipokea kwa imani ukaendekeza hisia za kipumbavu, unaipoteza hiyo kazi.
The work that you received by faith, and
Kwa sababu kupewa kwa imani haimaanishi utakutana na vita.
doesn't mean you'll not find war.
Unatakiwa kusimama kwenye imani ile ile mpaka uone matokeo.
You have to stand on the same faith until you see results.
Angalia Yesu anajibu nini baada ya mwanamke kujibu.
Look at what Jesus responded after this woman responds.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama,
Then Jesus answered and said to her, O woman,
imani yako ni kubwa,
great is your faith.
na iwe kwako
Let it be to you
kama utakavyo.
as you desire.
Akapona binti yake tangu saa ile.
And her daughter was healed from that very hour.
Moja ya kitu nataka ujifunze pale kwenye andiko hilo, when your emotion is high, your faith is paralyzed.
Hisia zako zikiwa juu, imani yako inakufa.
Nataka ujifunze pia kwenye andiko hilo ni kwamba when you control your emotions, your faith can be in control.
Ukithibitisha imani yako,
Yani ita take charge from where you are.
Amen.
Ukiweza kudhibiti hisia ulizonazo, saa ya hasira unainyamazisha hasira.
When you control your emotions, when you are angry, you silent the emotions.
Ukiweza kudhibiti hisia zako,
When you control your emotions,
ndicho alichokifanya huyu mwanamke, kikamdhibitisha ana imani.
that is what the woman did and proved that she has faith.
Okay, au nielewe, kamwangalie mtu anaitwa Zakayo, mtoza ushuru.
Go look at Zacchaeus, the tax collector.
Huyu jamaa ni mtu mwenye heshima. Alivua heshima yake chini akapanda juu ya mkuyu.
He kept his dignity aside.
Kibinadamu ni kitu cha kawaida. Leo ukimkuta Bakhresa kwenye mkuyu utamuelewa.
When you find Bakhresa on a tree, will you understand him?
Ndivyo kilichokuwa kwa Zakayo. Ana heshima, anaamua kuweka hisia pembeni, ile hali ya heshima pembeni, alafu anapanda juu ya mkuyu.
That is what happened to Zacchaeus. He has honor and keeps his faith aside. He keeps his emotion aside.
Yesu anamkuta anamwambia, shuka, maana imenipasa leo. Anyone who cannot control his emotion, he will never move in faith.
Yeyote ambaye hawezi kudhibiti hisia zake hawezi kusogea katika imani.
Hawezi kutembea katika imani.
Hawezi kutembea katika imani.
If you cannot control your emotions, you die in faith.
Kama hawezi kudhibiti hisia zako utakufa.
Utabadilisha wachungaji hadi wewe mwenyewe utakuwa mchungaji na utaona uchungaji ni shida, utaacha.
You finish all the priests and you become a priest and you still leave that.
Yaani kuna watu ambao wamebadilisha wachungaji, wakafika mahali wakasema wachungaji wote ni matapeli, wakaamua wenyewe kuwa wachungaji, wakagundua na yenyewe haifanyi kazi, wakaacha.
There are people who change priests and they decided themselves to be priests and yet they left. Za kudhibiti hisia zake.
If you mix faith with your emotions, you have already failed to utilize your faith.
Ukichanganya hisia na imani, utakuwa umeshindwa kutumia imani yako.
Ndio maana unaomba maombi ya uchungu,
That is why you pray prayers of bitterness and they don't have responses.
alafu hayana majibu. Unaombea mtu afe na hafi, yuko anadunda.
You pray for someone to die and they don't die and they're still alive.
Unamwombea mikosi, huyu ameniacha, akaoa mtu mwingine, atazama taira.
You pray for misfortune. They married other people.
Kumbe wewe ndo taira, umeshakuwa zombie. These three statements never forget in your life. When your emotion is high,
Hisia zako zikiwa juu,
your faith is paralyzed.
imani yako imekufa.
Ndicho kilichomtokea mwanamke Mkananayo. Watu wengi wameshindwa kwenda viwango vikubwa vya imani
Many people fail to go to high dimensions of faith,
kwa sababu wameendekeza hisia zao.
for they entertain their emotions.
Hiyo ni ya kwanza, usisahau. Ya pili, usisahau.
Second,
Usisahau,
the second one, don't forget.
when your emotion is controlled,
Hisia zako zikidhibitiwa,
your faith is,
imani yako
it will start to work.
itaanza kufanya kazi.
It become active.
Itaanza kufanya kazi.
Wako watu wamepita mapito magumu kwenye ndoa,
There are people who pass through turmoils in marriage.
yale mapito yakazalisha uchungu na mambo mabaya ndani ya mioyo yao.
Those things grew bitterness in their lives.
Alafu bado Mungu ana mpango nao kwenda mbali,
Still, God has a plan with them to go far, but because of bitterness, giving up,
lakini kwa sababu ya uchungu, kukata tamaa na hali mbaya walizokutana nazo,
and the bad experience they encountered,
wakajikuta wanaharibika. Hata kama walikuwa na nuru, nuru zikaondoka.
they found that they're getting destroyed,
Alafu baadaye unafikiri kwamba Mungu hana upendo.
and later you think that God has no love.
Mungu anatembea kwa maarifa.
God works with understanding.
Usipokuwa na maarifa, hata kama utalia machozi. Juzi niliwaambia kuna machozi mengine ni utoto
If you don't have knowledge and still cry,
na hayana majibu mbele za Mungu.
that is being a child and there's no response before God.
Unanielewa?
Do you understand me?
Hujasikia unakutana na mtu analialia, unamwambia acha kulia kama mtoto bwana.
Haven't you met a person crying?
Yaani anaonekana analia kutia huruma, lakini kwako huhurumii. Hiyo ni nature ya Mungu mwenyewe. There are times God never cry because you prove you are childish.
Kuna wakati Mungu halii kwa sababu unathibitisha wewe ni mtoto.
God never take your cry serious because that's a sign of foolishness.
Mungu hachukulii
There are some cries are foolishness sign.
kulia kwako kwingine ni upumbavu.
Kuna aina nyingine za machozi ni upumbavu, ni uchanga.
There are type of cries that are foolishness.
Okay, kama unabisha kaangalia wana wa Israeli. Mungu anamwambia Musa, mbona unanililia?
God told Moses, why are you crying?
Unalia nini? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Tell the Israelites to go forward.
Njia niliyowaleta ni mimi, naiona bahari kama mnavyoiona, lakini mimi ndio nimewaleta jangwani.
The way I've given is me. I see the sea as you see, but it's me that who brought you to the desert.
Mnapolia ninawashangaa.
When you cry, I'm surprised at you.
I think you need to understand.
Unahitaji kuelewa
Some of your cries as a sign of your childish before God.
aina ya vilio ni aina ya wewe kuwa mtoto mbele ya Mungu.
Na ndio maana kuna vitu ulilia na hujaona matokeo mpaka leo.
That is why sometimes you cry and you have not seen results.
God expects you to grow,
Mungu anategemea ukue,
but you are so emotional.
lakini una hisia sana.
Simple. Number 3, this is the best one now. Write in a capital letter.
Namba 3, andika kwa herufi kubwa.
Faith overpower emotions.
Imani inapindua hisia.
If you allow your emotions to overpower your faith, that's the end of you now.
Ukiruhusu hisia zako zipindue imani, hiyo ni mwisho wako kabisa.
Faith overpower emotions.
Imani inapindua hisia.
Watu wote nilioona kwenye Biblia
All the people have seen the Bible
waliosemekana wana imani ni watu ambao walikubali imani ipindue hisia zao.
that are said to have faith. There are people that agreed that faith to overpower the emotions,
Yaani imani ikanyage uchungu, imani ikanyage kisasi, imani ikanyage kukata tamaa, imani ikanyage hasira, imani ikanyage maswali ya kipumbavu pumbavu ulionayo.
vengeance, overturn giving up, overturn
Imani iwe juu ya.
faith to be on top of emotions.
Tatizo, tumekaa makanisani muda mrefu,
The problem, we've stayed in church for a long time.
tumefundishwa kuwa na hisia, tukashindwa kutofautisha hisia na imani ni nini.
We've been taught about having emotions and failed to differentiate having faith and
Unakaa kanisani miezi miwili hujajibiwa na Bwana, unazira. Unasema Mungu ni kama amenisahau. Wewe ulitoka wapi? Una miaka mingapi kwake? Unasahau kina Ibrahimu alikaa miaka 90 wanangoja uzao.
you forget that Abraham stayed 90 years waiting for a child.
Swali langu, are you in faith or emotion?
My question, are you with una imani au una hisia?
Uko katika imani au una hisia za kipumbavu?
Do you have faith or emotions?
Yaani moja ya kitu na kilaani na nitakilaani mpaka mwisho ni wale watu waliotufanya sisi kuchukua Ukristo kama dini.
One thing I curse until the end is for those people who made us to take Christianity as religion.
Kuna wengine hapa wanielewi ni kwa sababu ya sumu walizonazo tangu watoto.
There are people who don't understand me because of the poison they have since childhood.
Waliwahi fundishwa Shadrach, Meshach na Abednego walitoka kwenye moto,
They were taught that Shadrach, Abednego came out from fire.
lakini wao wana mioto imewazunguka na waamini chochote.
But they have fire that surrounds them, and they don't believe anything.
Wako hapa waelewi hata nachosema ni nini.
They don't understand anything I say.
Nachukia dini mimi.
I hate religion.
Roho ya dini ni mbaya.
Spirit of religion is bad.
Imewafanya watu waelewe kwa kichwani, lakini wasielewe katika matendo.
Made people to understand by the head and not to understand by action.
There is a difference between understanding by faith and understanding by acting.
Kuna tofauti kati ya kuelewa kwa imani na kuelewa kwa matendo.
Dini inawafanya watu wajue, lakini haiwafanyi watu watende. That's a bad thing about religion.
Religion make people know, but not make people act.
Umenisikia nilichosema?
Have you heard what I said?
Dini inakufanya ujue kwamba Shadrach, Meshach na Abednego walitoka motoni,
Religion makes you know about Shadrach and Abednego coming from the fire.
lakini haikusaidii kuelewa namna ya kutoka we mwenyewe kwenye moto.
But it does not help you how to come out from the fire yourself.
Kwa hiyo hata ukikaa hapo unanisikiliza kama Sister Du, kama kijana sharobaro,
So even when you sit here and listen to me,
alafu utakufa kama baba yako alivyokufa, mama yako alivyokufa, huna sababu ya kuja hapa sasa.
and you'll die just like your parents, there's no reason of coming here.
Mungu amekuleta hapa ili ya kwamba ukalete matokeo kwenye hiyo familia yenu.
God has brought you here so that you can bring results in this family.
Mimi sio mtu wa dini,
I'm not a person of religion.
sinuki hata dini.
I don't smell religion.
Hello, don't forget this statement. Oh.
Usisahau hizi sentensi tatu.
When your emotion is high,
Hisia zako zikiwa juu,
your faith is paralyzed.
imani yako imekufa.
Waendelea kuendekeza hisia ulizonazo ukifikiri imani itafanya kazi.
Continue to entertain the emotions that you have, thinking that faith will work.
When your faith
Imani yako
overpower your emotions,
ikipindua hisia zako,
hisia, you are now living now.
sasa unaishi.
Mwanamke Mkananayo alihakikisha imani aliyoibeba imekanyaga uchungu wake, imekanyaga kukata tamaa kwake, imekanyaga ubaya wake. Alafu akamwambia Yesu, hata mbwa wanakula chini ya bwana zao.